Kwa mizinga. Yesu akawa ameona hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Akawa ameona hayo mambo Yesu akawa amechungulia, akawa ametazama kwamba kila nchi iko kipupize kuwaua mama, dada, kaka, apate utajiri, kwamba labda apate heri ya maisha, apate kuokoa nafsi yake. Yesu akaona, akaangalia, akachungulia, akasema mtu itamfaidia nini akiupata ulimwengu wote akatelekeza nafsi yake? Bwana Yesu asifiwe. Ni somo ambalo mtumishi wa Mungu pale anaenda nalo pale kanisani. Watu wako kipupize na maisha haya, watu wamejisahau, watumishi wa Bwana. Hata mimi nilijisahau, nilipoenda Morogoro ukatamiwa, wakajua ni mpagani, nikazani kuna maisha, kumbe kuna maisha. Nikarudi kwetu Nsanga, nikafanya biashara ya mikaa, biashara ya kila aina, kumbe kuna maisha. Kumbe kumpata Yesu ndiyo maisha mwanangu, ndiyo maisha mwanangu, ndiyo maisha mwanangu, kupata Yesu tu. Na hanajikampa Morogoro, lakini kumbe kumpata Yesu. Watu nao wamehangaika na mali, watu mpaka wanaua watoto wao, wanawafungia chumbani, wanadhani watapata afya, watapata usalama wa nafsi, lakini kumbe kumpata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutafika, tutakwenda, tutafika. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia taarifa moja kule Arusha. Kule Arusha baba fulani akaua watoto wake, amewafungia chumbani, anawalisha pumba kama nguruwe. Ana majumba, ana magorofa, ana sheli za mafuta kadha wa kadha katika Tanzania hii. Bahati mbaya sana alienda shambani, alisahau kufunga mlango, mlango ukawa wazi. Yale watoto ambao leo wanaonekana ni kama mapepo, manywele yako hapa, makucha yako hapa. Kumbe mlango amesahau kufunga. Wale watu wakatoka kule chumbani, wakawa wanaangalia ulimwengu ulivyo, wakaanza kucheza, wakakusanyika watu wa Arusha mzima, mji mzima wa Arusha wakakusanyika, wanaangalia watu waliokufa muda. Bwana Yesu asifiwe. Baba wanampigia simu kwamba hapa nyumbani kuna kizaza, hapa nyumbani kuna kituko, hapa nyumbani kuna bara mbaya. Baba anakimbia, bahati mbaya umejera nikasioniemo serikali nikukana ukuja na bunduki mwenyewe, kumbe ana bunduki, ana walinzi. Alipofika pale, cha kwanza akapiga risasi juu, watu wakaingiwa hofu, wakatawanyika. Akayakusanya yale madudu, watoto watatu mwanangu, anawalisha pumba. Watu wanadhani kupata mali, kumbe ndo kuingiza afya ya nafsi. Na kuambia imekula kwako. Kama utacheza na fedha, utaua mama yako, baba yako, utaua wadogo zako kwa ajili ya kupata nafsi yako iwe kwenye usalama. Imekula kwako, umegonga kekundu, meshika kekundu, meshika kekundu. Kapiga risasi juu, watu wakawaambia tawanyika. Kayakusanya majamaa, kayatupa chumbani, kayafungia tena, kaanza kuyalisha pumba. Watu wanadhani kupata mali ndio kupata maisha. Watu wanadhani kutoka nje ya ndoa ndio maisha. Watu wanadhani kuwa na kimada ndio maisha. Yesu akachungulia akasema, itamsaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote akatelekeza nafsi yake? Na kuambia, anasema atatoa nini akomboe nafsi yake? Atatoa